Wa West TV.
Ibana, klabu ya Simba Sports Club kupitia kocha mkuu Juma Ramadhani Mgunda ameweza kuthibitisha kwamba Clatous Chota Chama na wachezaji wengine kama Jose Luis Miquissone, Ngoma pamoja na Saido Ntibazonkiza wako tayari na anajivunia mara tu baada ya wachezaji hao kuwa sawa kwa sasa na kurejea katika uwanja wa mazoezi. Hivyo kuelekea mchezo dhidi ya Dodoma Jiji watakuwepo katika dimba, na anafurahi kwa sababu ataongeza nafasi ya wachezaji wengi katika upana wa kikosi katika kikosi chake cha Simba Sports Club, huku akiwasifia klabu ya Dodoma Jiji ni timu ambayo ina vijana wengi ambao wana uwezo mkubwa, lakini hiyo haitafanya Simba Sports Club kushindwa kupata matokeo ushindi katika uwanja wa Jamhuri pale katikati ya Tanzania, yani Dodoma. Na kuelekea sasa mchezo huu tunaona kikosi cha Simba mchezo wa mwisho kilipata suluhu ya goli 1-1 dhidi ya klabu ya Kagera Sukari kule Bukoba, kanda ya Ziwa, lakini hiyo imeongeza chachu kubwa sana kwa wachezaji kuendelea kupambania hasa kuelekea katika mchezo huu dhidi ya Dodoma Jiji, kwa sababu wanaisaka kwa hali na mali nafasi ya pili ya ligi ya NMC Premier League, kwa sababu endapo watakosa nafasi ya pili na kanuni za CAF zisipobadilika kwamba msimu ujao mashindano kubadilika, basi Simba Sports Club msimu ujao akishika nafasi ya tatu atashiriki michuano ya kombe la shirikisho. Lakini endapo CAF watabadilisha kanuni, watabadilisha michuano kama ambavyo wao walisema hapo awali, basi Simba atakuwa na nafasi ya kucheza michuano ya Africa Football League, huku Yanga na Azam wao wataangaliwa kama watashiriki klabu bingwa au nao pia wataingia katika michuano hiyo mikubwa barani Afrika, yani African Football League. Tuandikie maoni yako katika sehemu ya comment juu ya kile ambacho umekisikia na umekiona kuhusu klabu ya Simba, kile kikizungumza Mgunda na hali ya kikosi cha Simba Sports Club kwa sasa.